Rais wa Marekani Donald Trump anapigana vita kwa kufuata hisia na hazifanyi kazi. Hii ni ripoti yetu ya leo kuona namna gani rais huyu wa Marekani anapambana dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kushindwa kujifunza kutokana na aliyopita kunamaanisha kwamba Donald Trump wa Marekani sasa anakabiliwa na chaguo gumu. Ikiwa hawezi kupata makubaliano na Iran, anaweza kujaribu kutangaza ushindi ambao hautamdanganya mtu yeyote au atazidisha vita. Shirika la habari la BBC linamtaja bondia wa Marekani Mike Tyson akiwa na msemo wake kwamba kila mtu ana mipango yake hadi pale atakapopigwa. Maneno bora zaidi kwa Trump ni maneno ya mmoja wa watangulizi wake Dwight D. Eisenhower, jenerali wa Marekani aliongoza ndege za D-Day mwaka 1944 na akatumikia mihula miwili kama rais wa Marekani kutoka Republican katika miaka ya 1950. Eisenhower anasema mipango haina maana, lakini kupanga ndio kila kitu, akimaanisha nidhamu na mchakato wa kupanga mipango ya kupigana vita, kurahisisha kubadilisha mwelekeo wakati jambo lisilotarajiwa linapotokea. Trump, jambo lisilotarajiwa ni uimara wa utawala wa nchini Iran. Inaonekana litarajia kudondoshwa kwa utawala kama vile operation ya utekaji nyara ya jeshi la Marekani mwezi Januari dhidi ya rais wa Venezuela Nicolas Maduro na mkewe Cilia Flores. Sasa wako gerezani New York, wanakabiliwa na kesi, lakini naibu wa Maduro Delcy Rodriguez ndiye mrithi wake kama rais na anapokea maagizo kutoka Washington. Hili alitamani angeweza kulifanya ndani ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, lakini kilichotokea kwa muda mrefu ilikuwa ni vigumu kuteka utawala wa Iran chini ya Ayatollah Ali Khamenei, na kilichotokea ni kwamba aliamua kufanya mashambulizi akishirikiana na Israel yaliyomuua kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Kutamani ushindi kama ule dhidi ya Maduro kunaonyesha ukosefu mkubwa wa uelewa wa tofauti kati ya Venezuela na Iran. Eisenhower anasema jambo la kwanza unalotakiwa kufanya ikiwa mipango itakwenda kombo ni kuondoa mipango yote na kuitupa nje ya dirisha na kuanza tena. Licha ya kumuua kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei katika shambulizi la kwanza la anga la vita, utawala wa Teheran unafanya kazi na unapigana, unatumia vizuri udhaifu wake, lakini pia kwa namna ambavyo utawala huo umejengwa, ni utawala uliojengwa katika namna yanayepotezwa kurithiwa haraka na mwingine. Kwa upande mwingine, Trump anatumia hisia kadri anavyosonga mbele, anafuata hisia zake za ndani na si kurasa za intelijensia. Siku 13 baada ya vita, Trump aliulizwa na shirika la habari la Fox News Radio, vita vitaisha lini? Alijibu kwamba hakufikiria kwamba vingekuwa virefu. Kuhusu kumalizika, alisema nitakapohisi. Anategemea kundi la washauri wa ndani wanaounga mkono maamuzi yake na kuyafanikisha. Inaonekana kusema kweli kwa mamlaka sio sehemu ya kazi yake. Hata hivyo, kuna mbinu kali ambazo zinatumiwa na Wairan katika wakati huu wa vita. Hadi sasa vita hivyo vimewaua raia 1464 wa Iran kulingana na HRANA, shirika lenye makao yake Marekani na linalofuatia ukiukwaji wa haki za binadamu nchini Iran. Trump na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu walitarajia ushindi wa haraka. Wote wawili walihimiza wa Iran kufanya uasi wa umma ili kuangusha utawala pamoja na serikali. Utawala wa Teheran bado upo madarakani, bado unapigana na Trump, na anagundua ni kwa nini watangulizi wake hawakuwa tayari kujiunga na Netanyahu katika vita vya kuiangamiza Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kinachomtokea ni kuwalaumu washirika wa NATO ambao hawataki kumsaidia katika vita hivi. Wapinzani wa utawala huo hawajajitokeza. Wote wanajua kwamba mwezi Januari vikosi vya serikali viliwaua maelfu ya waandamanaji, lakini maonyo rasmi yametangazwa yakimwambia mtu yeyote anayefikiria kujaribu kurudia maandamano atahesabiwa kama adui. Utawala wa Iran ni adui mgumu, mkatili na aliyejipanga vizuri. Ulianzishwa baada ya mapinduzi ya mwaka 1979 yaliyompindua Shah, kisha ukanusurika na vita vya miaka 8 dhidi ya Iraq. Utawala huo umejengwa juu ya taasisi, si watu binafsi, na umeimarishwa na imani za kidini na itikadi ya kuuawa kishahidi. Hivyo ina maana kuuawa kwa viongozi, ingawa bila shaka ni jambo la kuumiza kwao, lakini haina maana ndio kuuawa kwa utawala huo. Utawala wa Iran hauna nguvu kama ule wa Marekani na Israel, lakini kama Tyson na Eisenhower wanavyosema, umekuwa ukipanga mipango, ulipanua vita, ukishambulia majirani zake wa Kiarabu wa Ghuba pamoja na kambi za Marekani na Israel, ukieneza maumivu kwa upana kadri inavyowezekana.
Kufungwa kwa mlango bahari wa Hormuz, mlango mwembamba wa kuingia Ghuba, kumepunguza takribani asilimia 20 ya usambazaji wa mafuta duniani kote na kuathiri soko la fedha la dunia. Iran ilitumia miaka na mabilioni ya dola kujenga mtandao wa washirika na wawakilishi ambao Iran inauita mhimili wa upinzani unaojumuisha Hizbullah huko Lebanon na Hamas huko Gaza na Ukingo wa Magharibi ili kutishia na kuizuia Israel. Waisrael wameishambulia vikali na kwa ufanisi mhimili huo tangu vita vya Gaza vianze kufuatia mashambulizi ya Hamas ya tarehe 7 Oktoba mwaka 2023. Kwa hiyo Iran imeona kuwa mlango bahari wa Hormuz ndio mbinu yake ya kijeshi. Yanayotokea yanaonyesha umuhimu wa kupanga jinsi ya kuanzishwa vita, jinsi ya kuimaliza na jinsi ya kukabiliana na siku inayofuata. Donald Trump na watu wake wa karibu wakiwa wamejawa na matarajio ya ushindi wa haraka na rahisi wanaonekana kuruka hatua hizo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.